Nitazitatua bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Twende moyo. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike.
Maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya praise team. Asante kwa ajili ya kanisa hili. Asante kwa ajili ya viongozi wote. Asante kwa ajili ya baba askofu aliyeondoka. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi kwa lugha yao. Asante kwa ajili ya viongozi wote walioko hapa Bwana, ambao wanakuadhimisha. Majirani hawa wanasikia na jina lako linatajwa, na wewe ukasema Baba na watafuta watu kama hawa. Baba, tunakupigia makofi kwa kuwa umetupa nafasi kukuabudu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi katika jina la Yesu. Riko nomonda riaita. Uketi katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Asante praise team. Asante wanakwaya wote tuliozisikia. Mimi nimepata neema kushiriki tangu asubuhi. Kwa ajili ya muda, jina langu naitwa Margaret Kamugisha. Nimeokoka jamani, nampenda Yesu. Haleluya. Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1986 nikiwa kijijini kwetu, alinishuhudia dada yangu habari za Yesu. Nilikuwa na miaka 9. Leo nina miaka 46. Nimemfaidi sana Yesu. Shangilie Bwana kwa ajili ya uzuri wake. Haleluya. Ninafanya kazi na shirika linaitwa Jesus Glory. Kazi yetu ni kupanda makanisa maeneo yasiyo na Ukristo. Huu ni mwaka wetu wa 26 tangu tuliporasimisha. Tuko hapa kushirikiana neno la Mungu asubuhi ya leo. Haleluya. Nakupenda sana, natamani sije nikawasahau wenzangu wachache, wengine walikuwepo ibada ya kwanza, naona wametoka, wamebaki wachache. Nyie mlioko tu unaweza ukasimama ukapunga ili tutumie muda vizuri. Barikiwe sana, barikiwe sana. Haleluya. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Mchungaji, hongera sana, mnamtaja Yesu, ni jambo zuri sana. Tuendelee, tusiache. Amina. Tusipoonana tena tukutane langoni. Haleluya. Amen, amen. Tutajifunza neno la Mungu kwa fupi kwa sababu hatuwezi kufanya mambo yote hapa. Lakini kabla ya neno pia niseme niwapongeze kwa kuwa na eneo zuri la kumwabudu Mungu. Hongereni sana. Shangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Amen. Hongereni sana, ni mahali pazuri. Somo tunalojifunza leo, nisaidie tu uende haraka pamoja na mimi ili tuweze kumaliza mambo mengi kwa kadri inavyowezekana. Haleluya. Asante. Haya, somo letu ni utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka ndicho kitu Mungu tulipopata nafasi alichokiweka tukizungumza. Kwa hiyo ninaamini yuko mtu hapa Mungu anasema naye asubuhi ya leo. Tungeweza kuangalia mambo mengi lakini hatuwezi kupita kwa yote kwa sababu ibada zinaendelea. Naamini mengine Mungu anaendelea kutufundisha. Nikukumbushe tu kwamba nihitaji mistari yetu ya msingi ambayo tutaikutana nayo hapo baadaye kidogo. Mistari yetu ya msingi kutoka katika Biblia. Tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 15 mpaka wa 19. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 15 mpaka wa 19. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 15 mpaka wa 19. Tutaikuta, nataka tu nikutajie uwe nayo. Halafu pia tutasoma Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 20. Mambo ya Walawi sura ya 16 mpaka mstari wa 10, mstari wa 16 mpaka 20. Walawi 10:16 mpaka 20. Lakini kabla ya kwenda kwenye mistari hiyo, ninaomba unipe sikio kidogo tufanye utangulizi kidogo. Haleluya. Tungeweza kuangalia mambo mengi kama tulivyosema, lakini watu wengi tukisikia sadaka yanakuja mawazo mengi kichwani. Nataka niongelee tu kwa wazo kamoja, wazo moja. Kuna mtu anafikiri nikitoa sadaka nitabarikiwa. Sasa Biblia inachosema katika kitabu cha Warumi, Warumi 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 31. Ngoja usikie neno la Mungu linachosema. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 31, nasoma kwa jina la Yesu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, Ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Haleluya. Narudia ile mstari ya 28 ambayo sikuisoma hapo juu, inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Ndipo anamalizia ule mstari wa 31 kwa kusema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa mujibu wa maandiko haya inaonekana tulijulikana tangu asili. Haleluya, kanisa la Mungu. Yaani mimi sianzi hapa, nilikuwako. Tungekuwepo ibada ya asubuhi tumesikia tulikuwa na Mungu, tukaletwa duniani huku, tukatiwa katika mwili, tuliumbwa na Mungu, si ndio wapendwa? Lakini ikatokea mambo wakati karibu akina Adamu na Hawa, tukafukuzwa katika uwepo wa Mungu wakati huo. Lakini Biblia inasema tulikuwepo tangu asili. Sasa sitaki tuende tutafsiri hiyo asili ni ipi ili tuweze kwenda katika somo lenyewe. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu hawa aliokuwa nao tangu asili anatenda kazi pamoja nao. Mimi nikitenda kazi na Mungu maana yake nimebarikiwa. Haleluya. Na aliwakirimia mambo. Biblia inaonyesha kuna vitu alivyovitenda kwa ajili yetu. Kwa hiyo kubarikiwa kimsingi mimi nimebarikiwa. Yaani siku niliyokuja kwa Yesu, nikarudi kwenye bustani ya Edeni kwa kumpokea Yesu. Kama hujaokoka huko hapa, naomba ukate shauri kabla tujamaliza ibada hii katika jina la Yesu. Amen. Sasa nilipompokea Yesu, mimi ni mbarikiwa. Si niko kwenye bustani ya Edeni. Lakini kitu ambacho natamani ujikumbushe ni kwamba Mungu ana kanuni. Sema kanuni za kukufanya wewe uziishi zile baraka. Hii mistari nitaitaja kwa ajili ya muda, unaweza ukasoma kwa wakati wako yamkini. Kwa mfano, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 41, Mathayo 10:41. Injili ya Mathayo 10:41. Biblia inatuonyesha kwamba ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata baraka ya nabii, na ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata baraka ya mwenye haki. Biblia haichanganyi kwamba ampokeaye nabii atapata baraka ya mwenye haki au ampokeaye mwenye haki atapata baraka ya nabii. Ina maana Mungu ana utaratibu. Tuna mistari mingine katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 4 mstari wa 4, naomba na yenyewe nisisome. Mwanzo 4:4. Biblia inaonyesha Habili alitoa wazaliwa wa kwanza na vilivyonona. Biblia inasema vizuri pale kwamba Mungu akatakabali sadaka yake Habili, akamtakabali na Habili mwenyewe. Hivi yule ambaye hakutoa ilivyopasa, hakutoa kwa usahihi, Kaini alibarikiwa? Naomba tuseme kwa sauti, alibarikiwa? Wale wanaokumbuka, tunakumbuka yaliyotokea mpaka ile sadaka sasa ikaleta machafuko, akakwazika. Kwa hiyo Mungu ana utaratibu, hakukosea baraka za Habili ziende sasa kwa Kaini kwamba mlikuwepo tu wote pale, yani mimi nimetoa jumla jumla. Mungu hayuko hivyo. Kwa hiyo kuna mifano mingi katika Biblia, tungekuwa na muda wa kupita. Tungekuwa pia na muda tungejifunza katika habari za sadaka. Katika Agano la Kale zimetajwa sadaka nyingi. Nimeona hapa kuna sadaka ya amani. Nafikiri kuna wakati labda zimepitiwa pia kwa undani. Lakini nataka twende katika mistari yetu ya msingi katika huu muda uliobaki. Tunaikumbuka. Haya, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 ule mstari wa 15. Nyakati wa Kwanza, kama unafungua Biblia pamoja na mimi nisaidie, twende pamoja. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 kuanzia mstari wa 15 na kutangulia kusoma katika jina la Yesu mpaka mstari wa 19. Naomba uangalie kuna historia, kuna hadithi, kuna simulizi. Kuna simulizi hapo. Hebu sema simulizi.
Tunasoma wote. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka mwambani, wakamwendea Daudi hata pango la Adulamu. Na jeshi la Wafilisti walikuwa wamefanya kambi bondeni mwa Warefai. Na Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na walinzi wa Wafilisti wakati ule walikuwako huko Bethlehemu. Naye Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Basi hao watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Lakini Daudi hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Akasema, Mungu wangu apishe mbali, nisifanye hivi. Je, ninywe damu ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Maana kwa hatari ya nafsi zao wameyaleta. Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Katika mstari huu naomba tuangalie kitu gani kinatufanya tutoe sadaka. Hebu fikiria tu wewe kwa nafasi yako, kitu gani kinakufanya utoe sadaka? Au kwa nini watu unakuta watu wanatoa sadaka? Kitu gani kinawasukuma kutoa sadaka? Naomba nikutajie mambo machache. Kuna mwingine anasema mambo ya Mungu yasiharibike mbele yangu. Yaani kwa mfano tuko hapa, hakuna madhabahu, mahali padogo, tumebanana. Kuna mtu anasema hapana, mambo yasiharibike mbele yangu, ngoja mimi nifanye kitu. Kuna mtu mwingine anasema kwa sababu kuna mahitaji. Yaani mahitaji, mtu amesimama hapa sasa amesema kabisa kuna mahitaji, kwa hiyo yeye anatoa sadaka. Kibaya tutaona katika kipengele kitakachofuata, usitoe kama unasaidia. Yaani Mungu atumsaidie. Mungu anaweza akayafanya yote hayo bila sadaka sisi kutoa, kwa maana ya kutoa kitu. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kuna mwingine ameona yale mahitaji, mwingine kwa sababu anatafuta fursa. Tuko pamoja? Yaani unajua kutoa kwa Mungu ni fursa. Sasa nataka tuliangalie katika hili neno tulilosoma. Mfalme Daudi, ngoja nikupe kidogo historia. Bethlehem iko karibu na Yerusalemu. Yerusalemu ndiko Wayahudi walikuwa wanaenda kuabudu. Safari hii Wafilisti wamewavamia. Daudi hapa Sauli ameshaondoka, ameshakufa. Daudi ambaye ametawazwa kuwa mfalme hawezi kuingia Yerusalemu kwa sababu kuanzia huku Bethlehem pamezungukwa. Kwa hiyo haja ya Daudi kutaka yale maji, Biblia inasema vizuri, alitamani maji. Biblia haielezi kwamba tu alikuwa anataka kuashiria kwamba tumetekwa hatuwezi kuingia Yerusalemu. Lakini ni kweli kwamba hata hiyo Bethlehem ambayo iko maili 2 tu hata leo kufika pale Yerusalemu, Daudi asingekanyaga kama mfalme. Ndio maana tunaona masimulizi ya wanajeshi. Sasa Mungu anisaidie nitumie kamda vizuri. Maji ya kisima yaliyokuwa pale Bethlehem yalikuwa ni maji maalum kwa sababu yamezungukwa na wanajeshi wanaomdhibiti Daudi asiwe mfalme. Ndio nikatoa mfano. Kuna kitu maalum kabisa ambacho wewe uko hapa kanisani unakiona kinaharibika, hakiendi vizuri, viongozi wanakisema, lakini kuna mtu hapa anataka kile kitu kimetoka, anaweka nadhiri na Bwana kwamba nitakitoa hiki. Umeona watu waliohatarisha maisha yao. Sioni kama kuna watu wazima walioenda jeshini, sijui, naona wako wachache walioenda jeshini. Hawa wanajeshi wa hawa watu watatu, Biblia inasema walipita katikati ya safu. Kama kuna mtu ameenda jeshini hapa kabla sijafuta, mama zangu pale mtakuwa mlienda. Hizi ni platoon, si ndio? Hizi ni platoon, yaani ni safu za wanajeshi waliodhibiti maadui wasiweze kuvuka kwenda makao makuu ya nchi. Alafu kuna mtu amehatarisha maisha yake, amepenya katikati ya yale safu. Biblia imetaja safu hapo. Amepita katikati ya zile safu, amehatarisha maisha yake ili kitu cha Bwana, yaani mfalme ambaye ni mfalme wetu, asiseme nimekosa maji ya Bethlehem. Haleluya, kanisa la Mungu. Hivi wewe ni sehemu ya ufalme kiasi hicho? Hawa walisema twende tukafe ili ishie hapo, lakini tumletee mfalme maji ili tumwambie bado wanajeshi tupo. Yesu anahitaji watu kama hao wanaosema Jambo la Bwana haliendi vibaya. Kazi ya Mungu haiharibiki. Kitu cha Bwana hakiendi vibaya, kwa sababu sisi tupo. Niishi kifanyike au niondoke kisiharibike nikiwepo. Hivi unafikiri huyo mtu Yesu anamchukuliaje? Anamchukulia na yule, anamchukulia sawa na yule aliyekuwa anasema, Bwana, kule kuna safu za wale wanajeshi. Ukifuatilia vizuri, wale watu walikuwa na nafasi tofauti kabisa katika ufalme wa Mfalme Daudi, kwa sababu ni watu walio tayari kulinda jina la Bwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Wako tayari kulinda, yaani wako tayari kuhatarisha. Yesu havuliwi nguo nikiwepo. Yesu anavuliwaje nguo sasa? Yaani mimi nafanyaje? Kwa nini basi mimi ndo nisiwe mtu wa kumzuia? Haleluya. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maji maalum. Lakini pia waliotoa maji tumesema walihatarisha maisha yao. Ndio maana Daudi yale maji aliiona ni damu. Alikataa kuinywa, akasema hii ni damu ya watu waliohatarisha maisha yao. Unapotoa sadaka ngumu ya imani, maana yake pia kitatokea kitu cha tofauti katika mahusiano yako na Mungu, au Mungu kufanya katika kile ulichotaka. Yaani kuna watu wanampa Mungu nafasi ya kawaida, alafu wanataka Mungu atokee kwao kitofauti, wakati wewe unamchukulia kikawaida. Ni Mungu wa mahusiano. Haraka. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, Mwanzo, Kutoka, sio kaenda kule Ufunuo. Bwana asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 10 tuisome kidogo. Katika hii kipengele ninaomba uone kwamba sadaka ni moyo. Una fedha kwenye benki, kwenye mradi wako, unakuja kupokea mshahara mwisho wa mwezi, lakini ikivuka kutoka kwenye mfuko wako ikaja kwenye vifaa hivi, sio fedha tena, inaitwa sadaka. Kuitwa sadaka imebadilisha status. Sema imebadilisha status, imebadilisha position, imebadilisha nafasi, imekuwa roho. Sasa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10 ule mstari wa 16, naomba nisome. Musa akamtafuta sana huyo mbuzi wa sadaka ya dhambi, naye tazama, alikuwa amekwisha kuchomwa moto. Naye akawakasirikia hao Eleazari na Ithamari wana wa Haruni, hao waliobaki, akawaambia, kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi katika mahali patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye amewapa ninyi ili kuuchukua uovu. Noti hilo neno, kuuchukua uovu, na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Angalieni, hiyo damu yake haikuletwa ndani ya hekalu, haikuletwa ndani ya mahali patakatifu. Iliwapasa kuila ndani ya mahali patakatifu kama nilivyowaagiza. Haruni akamwambia Musa, angalia, hivi leo wamesongeza sadaka yao ya dhambi na sadaka yao ya kuteketezwa mbele za Bwana. Kisha mambo kama haya yamenipata. Tena kama ningalikula hiyo sadaka ya dhambi hivi leo, je, lingekuwa ni jambo la kupendeza mbele ya macho ya Bwana? Naye Musa aliposikia hayo yakampendeza. Sasa hiki wanachomalizia hapa chini, ukianza hii sura ya 10 Mwanzo, walifukiza sadaka ya kigeni, wana wawili wa Haruni ambao walikuwa makuhani wakafa pale pale. Uone kwamba sadaka ni roho. Haleluya. Wakafa pale pale maisha yao. Yaani tena Musa akamwambia Haruni, nyie msiondoke ndani ya hema. Mkitoka nje mkanyoa nywele, mkafanya msiba na nyie mnakufa. Maana mmehuzunikia kitu kisichofaa. Maana mmebeba uovu. Bwana asifiwe. Lakini nataka tuangalie mstari kwamba sadaka ikija mbele, fedha hiyo inabadilika. Biblia inasema walitakiwa hawa wakina Haruni na wana wa Haruni waile, na wakiila, hebu sema wakiila, kuna kitu kinatokea. That's why we give. Ndio maana tunatoa, yaani ni ibada. Sadaka ni ibada. Wakiila, Biblia inasema, anasema mngeuchukua. Ngoja nikusomee tu nisitoe kichwani. Anasema kwa nini hamkula hiyo sadaka? Mstari wa 17. Kwa nini hamkula hiyo sadaka ya dhambi katika mahali patakatifu? Kwa kuwa ni takatifu sana, naye amewapa ninyi ili. Saa nyingine na wanaochukua sadaka kuipangia matumizi, anaweza akaiona ni fedha, lakini imeshakuwa roho, imeshakuwa sadaka, imeshakuwa ibada, imemwambatisha Mungu pale. Unaonaje ujiunge? Kuna watu hawatoagi sadaka, Yaani hapa tunaona jengo zuri, unaweza kukuta ni kazi ya watu 10 tu katika kanisa zima. Tunaona hapa kuna madhabahu nzuri, kuna vitu vizuri, lakini kuna mtu yeye anaendaga tu kanisani alafu anaamini kuna wengine wanatoa. Ili maisha yako yabadilike kule tulikoanzia, Mungu ni wa kanuni. Haleluya. Biblia inasema ili kuchukua uovu wa mkutano na kuwafanyia upatanisho mbele za Bwana. Kumbe ile sadaka ilikuwa ikichukuliwa, wewe si umetoa, umekuja hapa na 5,000, umekuja na 10,000, umetoa milioni, umetoa 2,000. Kile kitendo cha kuja huku na umetoa kwa imani. Lazima imani tunatoa kwa Mungu ndio imani. Haleluya. Umejisukuma hata wakati ambao ilikuwa ni ngumu, lakini moyoni mwako ukasikia utoe na ukaitika ukatoa. My friend, na kusubiri ng'ambo ya mto. Maisha yako katika hicho ulichofanya kwa imani hayawezi kubaki yalivyokuwa. Labda ukosee kanuni, wewe umetoa mchango. Sadaka sio mchango. Tunatoa kwa Mungu mkuu. Ndio maana tunaomba. Wakati mwingine mtu anatoa sadaka anasema, yule kuhani akila, Bwana, wanangu wafaulu shule. Yaani kuna watu hapa wanaendesha shughuli zao, watoto wao wako shule kwa namna hiyo tu. Akija hapa anasema, hapa mimi nilikuja mara ya mwisho nikakuta kuna maji sana pale wakati wa mvua, nikapata wivu. Kuna mtu tu anasema mimi sitaki yale matope pale na kubanana kule, mimi nataka hapa mahali pa ibada pawe vizuri. Bwana, natoa kwa moyo wa kupenda, ninatoa kwa moyo wa shukrani, lakini kwa sababu pia nina mambo, Bwana, unajua nimeitoa katika biashara yangu, niangalizie hii biashara isife. Haleluya! Ni imani, umejisuka kwa Mungu mwenye nguvu kuliko wewe. Haleluya, kanisa la Mungu. Hapo ndipo unasikia mtu anasema, Bwana, kanisa hili litakapojengwa naomba tofali moja liwe la kwangu, ninaomba nondo zile pale ziwe za kwangu, ili wakati watu wanakuabudu nao watafuta kwenye Yohana 4:24, wakati unaabudiwa unikumbuke, ee Bwana. Ninaomba usimame katika jina la Yesu. Simama tu, simama. Sijui hali yako ya kutoa imekuwaje. Huwa unaona nini? Tumepitia tu mambo machache. Toa hapa, si tuna bahasha baba, si ndio? Tuna bahasha, si ndio? Si kuna bahasha hapa watumishi wa Mungu? Tunazo bahasha za kutolea sadaka. Sisemi zije, nauliza huwa zipo? Asante, asante, asante. Kuna watu hapo unakuta hata bahasha hana. Yeye anasema nitatoa nitakapopata. Sasa mipango itawekwaje ya kanisa? Tunahitaji bajeti. Nafikiri na nyinyi mnaweka kile kiasi cha makadirio kwa mwaka. Si ndio wapendwa? Are you part of the kingdom? Wewe ni sehemu ya ufalme? Ni sehemu ya ujenzi wa kazi ya Mungu mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Jina lako liko mahali ambapo Mungu akiangalia anakukuta. Yaani kuna mtu anakuwa mgeni miaka 3, yuko hapa miaka yote yeye ni mgeni tu. Badilika katika jina la Yesu. Itafanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Ninaomba kuona mtu anayesema na ukusudie moyoni, ukusudie moyoni. Mimi naamini mambo yaliyo, mimi sijatumwa, sikuambiwa nihubiri habari ya sadaka. Lakini siku niliyotakiwa kuja hapa ndicho kitu Mungu alichoweka moyoni kwamba tuseme juu ya habari ya utoaji. Sasa hebu kusudia tu moyoni, wewe unayeona kabisa Mungu anasema na wewe na unakusudia kuchukua hatua ya imani katika utoaji wako kwa namna ya ziada, hebu itika mbele za Mungu, nyosha tu mkono mahali ulipo, alafu fanye agano moyoni mwako kutoa. Asante, ninaona mikono. Nyosha tu kwa Bwana kwa imani, kwa imani katika jina la Yesu. Unayeona kabisa utoaji wako unataka kubadilisha, ni hatua ya imani, sio kile ulichonacho, ni hatua ya imani. Ukitaka kwenda kwa ulichonacho, basi maisha yako yatakuwa hivyo, kwa sababu amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Yaani kwa nguvu zako huwezi kwenda mbali, lakini bado unapochukua unasema, Bwana, ninachukua hatua ya ziada. Ninaomba ukusudie moyoni mwako na mkono wako hivyo hivyo ulivyonyoosha katika mambo yanayotajwa hapa kanisani. Hebu jua ni kitu gani utafanya cha ziada. Inaweza ikawa 2,000, inaweza ikawa 10,000. Unaweza ukasema, Bwana, mimi ninawakumbuka watoto wa watumishi wako wanasoma shule ambazo yani hawapati elimu. Mimi wanangu wako kwenye shule nzuri, ninataka Bwana wale watu wakasaidiwe katika jina la Yesu, maana ni msaada wa Bwana. Najua mtumishi fulani yuko kwenye nyumba haieleweki, nataka nipeleke tofali pale. Hapa kanisani kuna vitu vinatajwa.
Mungu katika hiyo ahadi yako. Ningekuwa na muda ningekupa karatasi uandike kabisa, lakini kwa sababu ya muda hautaandika. Naona kabisa Mungu anachukua hiyo mikono. Ninaona kabisa Mungu anaenda kufanya transformation ya utoaji katika kanisa hili. Ninaona kabisa kuna kitu kinatokea. Yaani mchungaji, natamani kupata shuhuda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mtu aliyeko mahali hapa. Neno hili Bwana Yesu ulivyolileta kwamba wewe una kanuni za kubariki. Kuna watu wanapita mlango mwingine tofauti na ule uliouweka. Ili mtu aweze kubarikiwa baraka ya nabii, basi ampokee mtu kwa kuwa ni nabii. Ili aweze kupata fedha, atoe fedha. Ili aweze kupata huduma, basi atoe huduma. Maana usema kadri mtu vile atoavyo ndivyo atakavyopokea. Katika jina la Yesu Kristo, kuwe na akili mahali hapa, e Bwana. Kuwe na mtu ambaye anachukua imani katika jina la Yesu, kuitika kufanya kile ambacho Bwana kitamkutanisha na wewe. Kuwe na mtu ana wivu mahali hapa, e Bwana, anayesema nataka nikuguse kwa jinsi tofauti, anayesema nina mzigo ule nimekaa nao siku nyingi, lakini Bwana leo nataka kukugusa kama Ibrahimu baba yetu alivyothubutu akatoa mtoto mmoja aliyekuwa naye. Leo Bwana amepata uzao mwingi usiokuwa na ugomvi katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana ukamuita ni rafiki yako, maana hakukuzuilia hata uzao wake. Saidie mtu huyu Bwana aliyenyosha mkono mbele zako katika jina la Yesu. Nami nimelisema neno lako, mpe kutenda katika jina la Yesu, ukamuimarishe, akawaambie wengine, akazidi sana na shuhuda Bwana, akatende kwamba wewe Mungu na akaseme kwamba wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu, amen.